Yetu na Baba yetu wa mbinguni, tunapokwenda kujifunza, fungua fahamu zetu. Tunachotamani ni kukujua wewe na uweza wa kufufuka kwa Yesu, ili Bwana ule uweza ukatende kazi kwenye maisha yetu, ukatende kazi kwenye kila eneo ulilotupa kupita, na tukapate kukuona na tukakuzalie matunda. Ni faida gani kuondoka hapa duniani ikiwa hatujakuzalia matunda ya Yesu? Tusaidie tukujue na uwezo wa kufufuka kwako. Tunapojifunza neno lako, zifunue zile siri za ufalme ili tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, nijalie mtoto wako na mtumishi wako kuisoma ile injili kwa ujasiri. Dalili za ishara na nguvu ziambatane na neno lako kwa kila anayesikia asubuhi ya leo, akapate kutoka kwenye maangamizi. Maana umesema unalituma neno lako lipate kututoa kwenye maangamizi, lipate kutuponya. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tumekuwa tunatembea na kichwa kinachosema nguvu ya maombi katika kukurejeshea hatima yako. Nguvu ya maombi katika kukurejeshea hatima yako, au yale mambo ambayo umepoteza. Na kwa haraka haraka, jana nilisomea kitabu kile cha Esther mlango ule wa 2 mstari ule wa 21 mpaka 23. Mstari wa 21 mpaka 23. Na tukasoma pia kitabu kile cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza na wa 8, na pia tulisoma Yoeli 2:25. Sasa kwenye kitabu kile cha Esther 2:21 nitasoma kwa haraka, afu hivi vingine nitakuelezea. Esther 2:21 23. Ikawa siku zile Mordekai alikuwa akiketi mlangoni pa mfalme. Wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wangoje mlango, walighadhibika wakataka kumpelekea mkono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esther malkia, naye Esther akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, nao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Mstari wa mlango wa 3 mstari wa kwanza. Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Haman bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuelezea kidogo nikakwambia Mordekai na Esther ni mtu na mjomba, na walitokea kuishi katika nchi ya uhamisho wakati wa uhamisho ule ambao wana wa Israeli walipoasi, wale ambao mtahamishwa mtakaa nje ya nchi yenu kwa miaka 70. Kwa hiyo walikuwa uhamishoni, na kwenye nchi ile walikokuwa, neno linasema kwamba huyu Mordekai, Esther alikuwa analelewa na mjomba wake, akalelewa akafikia umri wa kuolewa, ikatokea pametangazwa mbiu ya mfalme kutaka kuoa, maanake mke wake wa kwanza alimvuruga. Kwa hiyo Esther akapelekwa kwenye kinyang'anyiro, naye akashinda, akapata kibali, Mungu akaachilia kibali, akawa malkia. Sitaki kuongea habari za Esther sana leo, nataka tuongee habari za hatima iliyoibiwa. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Mordekai akiwa kwenye malango anafanya kazi, it's like alikuwa mlinzi. Wakatokea watu wawili wakapanga njama za kumuumiza mfalme au za kumwangamiza. Mordekai akapeleka taarifa kwa malkia, malkia akamwambia mfalme, wale watu waliokuwa wamepanga hizo njama wakauawa. Sasa kilichotokea, Mordekai hakupandishwa cheo, alipandishwa cheo ni Hamani. Afu ile Hamani alipopandishwa cheo akataka abudiwe, akataka awe anasujudiwa, Mordekai akakataa. Sasa nguvu ya maombi, tutakuja kuona namna ambavyo hao ndugu waliomba mpaka Mordekai akapewa haki zake na vitu vingine ambavyo Mungu aliwapa baada ya nini? Ya maombi. Jana nikakusomea kitabu kile cha Luka 1-8 ambako anaongea habari ya mwanamke mjane ambaye alikuwa ana kesi mahakamani. Akakutana na hakimu ambaye Biblia inasema ni kadhi dhalimu. Neno linasema huyu kadhi dhalimu hakuwa anataka kumpatia yule mama haki yake. Kwa hiyo neno linasema Biblia inasema yule mama akamwendea endea, yani kila siku alikuwa anaenda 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 mpaka yule kadhi akasema, huyu mama ananisumbua, nisipompa haki yake nitasumbuliwa. Akaamua kuamua ile kesi, akapewa haki yake, yule mama akaondoka. Yesu akasema, je, si zaidi nyie mkimwomba baba yenu kadiri mnavyoomba bila kukoma, baba yenu wa mbinguni atawapa yale mnayoyaomba. Haleluya. Na kwenye Yoeli 2:25 anasema, nami nitawarejeshea ile miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na nzige na parare. Anajaribu, jana nilikusomea Yoeli pale juu. Anasema nirudieni mimi kwa kufunga na kuomba, rarueni mavazi ya mioyo yenu. Anasema nani ajuae kama Bwana hatasikia kutoka mbinguni na kutupa haki yetu. Haleluya. Nguvu ya maombi katika kurejesha hatima yako. Kuna msemo wa Kiingereza huwa naupenda, unasema prayer bring changes. Mahali popote watu walipoomba hapakubaki kama palivyo. Eneo lolote mtu aliamua kuomba, kuliombea, iwe ni kazini kwake, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye uchumi, wherever, palitokea mabadiliko. Sijajua unapita katika hali ya aina gani. Sijajua kwenye mazingira yako ni nini kinakusumbua au kinakuchosha. Ni mzigo gani umekulemea ukakulemea. Prayer bring changes. I'm boldly speaking with confidence, kwa ujasiri mkubwa. Prayer bring changes. Maombi yanaleta mabadiliko. Kama uelewi, anza sasa hivi. Jambo ambalo umeliona, oh, sijui hili linaenda, we anza kuomba, utaona kuna mabadiliko yatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi miaka kama 4 iliyopita au 5, Mungu aliachilia mzigo ndani yangu wa kuombea familia yetu. Nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba. Kuna siku, kuna kipindi nilikuwa napewa mzigo, naweza nikakaa ndani saa 2 asubuhi au saa ile alfajiri mpaka saa 6, ombea familia. Nikawa ninaomba kwa mzigo, ombea familia yako, sio familia yangu kwamba mimi na mume wangu na watoto. Ombea familia yako, yani kwa baba yako, ndugu zako. Niliomba kile kitu kama miezi 6, mwaka. Yani ni ajenda yangu, ni ajenda. Nikitaka kuomba kitu kingine ambapo ombea familia yako. Siku moja ninaomba, na hii kitu ilianzaje? Nilikuwa namwambia Mungu, naomba mpenyo. Mbona kila kitu tunachogusa kinakufa? Mbona kila kitu, hamna kitu nachoweza kufanya? Nikaona mwanga kwamba kuna kesho inakuja yenye unajua kuna saa unaweza ukawa hujafika pale Mungu alivyokuonyesha, lakini we yani unakuta unapita kwenye giza, hata uoni Mungu anapokupeleka, uoni anachokuonyesha, yani upo upo tu. Unachogusa kinakufa, unachofanya, yani everything is dying. Katika kuomba Mungu, namwambia Mungu, hivi vitu mbona kila ninachofanya hakiendi, mbona everything everything. Mungu akaniambia, unachoomba sio shida, haiko kwako. Ombea familia yako, ombea asili yako ya kuzaliwa, ombea watu wa nyumbani mwako. Nilianza kuomba. Nilianza kuomba. Sasa siambiwi tu muombee babako, anaanza haya, ombea shina la kwa babu yako. Nikaomba. Siku moja ninaomba, kwa Wachaga mnaelewa kuna jani linaitwa sale, isale. Yaani nyumba ya Mchaga utazikuta, hata walioko hapa mjini wengi unaweza kukuta wanayo. Lakini ukienda Moshi kila nyumba utakuta kuna huo mmea unaitwa usale. Kuna saa wanautumia kama jani la upatanisho, kuna saa watatumia wale ambao bado wanaabudu miungu yao watatambikia, yani whatever, sitiko huko. Lakini nikaletewa lile lijani, lile limti ni lirefu, nikaambiwa shughulika, ni mti mrefu. Yani hilo sale kifupi huwa ni mti ambao unaenda juu, sio mnene sana, ni wa kawaida tu, lakini unaenda juu, ukiachwa muda mrefu unaenda juu. Kwa hiyo ninaomba, Roho Mtakatifu nikaletewa maono, nikaambiwa vitu vyako unavyoomba wewe na ndugu zako, wadogo zako, watoto wa babako mkubwa, baba zako wadogo, viko hapa kwenye hili lisale, viko hapa. Kwa hiyo pambana uombe mpaka uling'oe.
Nakumbuka hayo maombi niliomba, kuna nguvu ikaachiliwa ndani yangu. Ile nguvu nikaanza kushughulika na lile lisale. Nikashughulika, nikashughulika, naonyeshwa sasa ninaling'oa, ninaling'oa katika ulimwengu wa roho. Nikang'oa lile lisale, alafu nikaambiwa anza kulikatakata. Ninakatakata. Usiseme Lydia ulikuwa unakatakataje. Neno linasema kwamba wewe ni rungu la Bwana, lakini kwenye Isaya anakuambia wewe ni chombo changu kikali cha kupuria. Kwa hiyo ananiambia kata kata, nikakata, ninaomba, ninakata. Wewe usishangae watu wanaomba afu tunaanza kuambia ya kata kata kata. Hivyo vitu ukiamua kuingia in spiritual realm vipo. Nikaanza kuambiwa kata, nikakata, nikakata. Naambiwa kusanya, na kusanya. Nimeweza kukusanya, nikaambiwa okay, ita moto ulao. Nilivyoita moto ulao kwenye Ibrania anasema Mungu wetu ni moto ulao. Afu ghafla nikaletewa ile neno la kwenye Wafalme wa Kwanza, wakati Elia anamjengea Bwana madhabahu. Akasema moto ulishuka kutoka mbinguni ukaramba ile sadaka ukateketeza kila kitu, moto, maji, mawe, kila kitu kikaondoka. Kwa hiyo sasa mimi Roho Mtakatifu ananielekeza, ananiambia okay, ita moto ulao, moto unakuja unaanza kuteketeza lile lisali ambalo nilishalikatakata, nimelikusanya. Limeteketea, nimemalizwa. Nikaanza kuambiwa haya, jenga madhabahu. Yaani naelekezwa kama ile Elia alivyokuwa anaelekezwa wakati wale manabii wa Ahabu wa Baali walivyokuwa wameondoa uwepo wa Mungu, waliambiwa, Elia aliambiwa chukua mawe 12 ya pange ambao ni kabila la Israeli. Kwa mara ya kwanza na mimi nikaambiwa sasa ulikuwa unaombea familia yako, sasa nenda kwenye ile shina la baba yako mzazi. Anza kuchukua wadogo zako. Mko wangapi? Nikamwambia Mungu tuko 8. Nikaambiwa jenga madhabahu, kila mmoja mtolee sadaka. That day yani sitaka nisahau. Nikachukua, ninaambiwa kila mmoja mwekee bahasha. Wewe ya kwako, mdogo wako anaitwa Aika, mwingine anaitwa Neema, mwingine anaitwa Mary, mwingine Fadhili, Bariki, Eli, Recho. Chukua bahasha zao, chukua, weka sadaka, kila mmoja mwekee sadaka. Yaani Roho Mtakatifu ananiambia unakumbuka ile alivyofanya? Namwambia ndio, fanya, tengeneza madhabahu. Nikajenga madhabahu ya sadaka. Nikaomba, nimeomba, nimemaliza. Nimemaliza yale maombi, ghafla nguvu ya maombi yani ndani nafikiri ya wiki 2 au mwezi, nguvu ya maombi ikaachiliwa kwa wadogo zangu. Wakaanza kusisitiza, dada tunatamani tuombe. Tukaanza kuwa na maombi kwa wiki, tunafanya maombi ya kupokezana. Kila siku tuna maombi yetu, let's say ni saa 8 usiku tunaomba, tunaombea jambo fulani. Tuliomba yale maombi takribani almost a year. Tulivyoomba ile nguvu ya maombi ikaenda nyumbani Moshi kwa baba. Baba akaanza kuonyeshwa ndoto. Sasa ndoto zikawa zinamhusisha yeye na kaka zake na dada zake. Baba akawa ananipigia simu, nikamwambia baba, hapo kuna vitu vinatakiwa vifanyike reformation kwenye shina la baba yako. Haleluya. Baba akamwambia kaka yake, wakaitisha maombi ya kufunga ya siku 30. Wazee wale na wake zao na dada zao wakatushirikisha na sisi watoto. Walipotushirikisha na sisi watoto tukaanza kuomba. Tumeomba, tumeomba. Nataka nikwambie kwa mara ya kwanza toka ninazaliwa mwaka nafikiri ilikuwa 2019, tukaitishwa kikao cha shina la babu yetu. Baba mkubwa, baba wadogo, mashangazi wote tukajikuta tupo kufanya maombi ya matengenezo. Sijui kama unanielewa. Tulipofanya yale maombi ya matengenezo, ule mzigo uliondoka ndani yangu. Toka kipindi hicho Mungu ameanza kunisemesha vitu vikubwa ambavyo sikuwahi kuviwaza. Sijui kama unanielewa. Prayer bring changes. Wherever people prayed, changes happened. Unataka uende dimensions za kimataifa, hutaenda mpaka umetengeneza, mpaka umetengeneza. Unatengenezaje? Prayer bring changes. Elia alipoomba kwa mzigo, mpaka akaenda akakausha na mvua nini, walipotaka kufanya matengenezo aliitwa. Mungu akamwambia nenda kwa Ahabu jionyeshe tena. Wakafanya maombi pale, wakajenga madhabahu. Walipojenga madhabahu wakarudisha uwepo wa Bwana, ndipo mvua iliponyesha. Na walipomtengenezea Mungu madhabahu, ukisoma ile Wafalme wa Kwanza nafikiri ni mlango wa 18 na 19, walipomtengenezea Mungu madhabahu baada ya kubomoa zile madhabahu za Baali, neno linasema Elia baada ya uwepo wa Mungu kushuka, mvua bado haijanyesha, Elia alipanda mlimani.
Tumeshajenga madhabahu. Umefanya maombi, uwepo wa Mungu umerudi kwenye familia yako. Sasa unaanza kuomba vile vitu mlivyovikosa, yamkini ni heshima, utajiri, whatever ambavyo Mungu alitaka awape familia yako. Unapanda sasa mlimani. Elia anapanda mlimani, wako na Ahabu. Ahabu sasa sijui alikuwa amekunja nne. Maana Ahabu sasa alikuwa yeye ndo anaabudu Baali, Baali madhabahu zimeshabomoka, kwa hiyo inabidi umfuate Elia tu. Ukiomba madhabahu za kichawi zikiondoka kwenye nyumba yenu, kwenye familia yenu, wote watakufuata wewe. Ahabu anatulia, Elia anaomba. Neno linasema alimtuma mtumishi wake mara 7 akaangalie kama wingu limetokeza. Mara ya 7 yule mtumishi wake anamwambia, ninaona wingu kama ngumi ya mtoto. Elia akamwambia Ahabu, shuka, kimbia, mvua inashuka sasa hivi. Neno linasema Ahabu alishuka, Elia alishuka akakimbia akampita hadi Ahabu. Mvua ikanyesha, mvua ya kishindo, rama shanda rabo shika. Oh, popote unapoomba kuna mabadiliko yatatokea tu. Yatatokea, penda usipende, usitamani yatokee papa papa. Mungu wetu haendi hivyo. Mungu anaanza step by step, anakutengeneza ili uweze kuyaaccommodate hayo mabadiliko kipindi yatakapotokea. Haleluya. Sasa kuna kitu nataka ukione. Nilikuwa nakupa tu kwamba Yesu alisema si zaidi mkimwomba baba yenu atafanya kile mnachomuomba. Mabadiliko kwenye familia yako yanahitaji maombi yako. Hatima zilizoibiwa zinahitaji wewe kukaa kwenye maombi. Unataka nchi iende vile Mungu alivyokuonyesha, kaa kwenye maombi, acha kulalamika. Haleluya. Jana nilikwambia ya kwamba tuko kwenye ulimwengu ambao adui alikabidhiwa baada ya sisi kuasi pale kwenye bustani ya Eden. Lakini nikakwambia ashukuriwe Yesu ambaye aliturejeshea kwa damu yake pale msalabani. Lakini principle lazima uombe. Yesu mwenyewe aliomba kwa babake. Alikuwa ni Mungu aliyeishi katika mwili, lakini aliomba ufalme wa Mungu udhihirike wakati wa huduma yake. Sasa ni nini nataka ukione? Ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vitu viko chini ya huyo adui. Kumbuka jana nilikupa mfano wa ownership na possession. Vitu vyetu viko under possession of devil. The owner is God. And nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mmiliki wa mwili wako, mmiliki wa nyumba yako, mmiliki wa hii dunia ni Mungu. Lakini owner possession, kwa muda shetani amekaa na miliki. Kwa sababu gani? Tulimkabidhi tulipotenda dhambi pale Eden. Nilitaka nikuthibitishie kwenye maandiko ili unapoomba urejeshwa vitu vyako. Hutakiwi kwenda Mungu ninaomba nipe utajiri na heshima. Unatakiwa uende mwambie shetani, achia mali zangu, achia fedha yangu, achia kila ulichoshikilia cha kwangu. Shetani amekishikilia. He is the possessor kwa kipindi hiki ambacho tulimwacha Mungu. Sasa sisi tunavirejeshaje? Kwa damu ya Yesu. Yohana 12:31 nafikiri jana nilisoma. Leo nataka nikusomee Luka 4:4-8, nikuonyeshe namna ambavyo vitu vingi au hatima yako kulingana na dhambi vimefanya adui akaishikilia. Luka 4 mstari wa 4 hadi ule wa 8. Neno linasema, Yesu akamjibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu tu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata muda soma huku chini, nataka uone mistari michache. Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu apande nyikani aende kuomba kwa siku 40. Neno linasema zilipofika siku 40 aliona njaa. Shetani akamtokea akaanza kumjaribu. Acha, sijataka kuongelea lile jaribu la njaa la mkate.
Nataka uone hili jaribu ambalo shetani anamwambia, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu, akamwambia hizi zote ziko chini ya mikono yangu, ukinisujudu kidogo tu nitakupa kila kitu. Haleluya. Anamwambia ukinisujudia tu ninakupa. Shetani alipata wapi hizo guts, huu ujasiri wa kumwambia Yesu amsujudie kwamba vitu vyote viko chini ya milki yake? Kwa sababu nilikwambia Adamu alipoasi pale Eden, shetani alipata uhalali wa kukaa kwenye nafasi ya Adamu. Kwa hiyo Mungu ili kuturejeshea nafasi zetu alimtuma Yesu. Lakini kitendo cha Yesu kuja, alivyokufa pale msalabani imekwisha, akasema imekwisha, hakijamzuia shetani kuendelea kuposesi. Kuposesi ni kumiliki kwa muda. Lakini tunamnyang'anya tukiwa tumejiweka ndani ya Kristo ambaye pale msalabani alisema imekwisha. Kwa hiyo kwa mamlaka ya Kristo tunaingia katika ulimwengu wa roho na kumwambia shetani, kuanzia sasa, sikia, umesema ya kwamba hivi vitu viko chini ya mamlaka yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninarejesha kila ulichokiiba, narejesha kila destiny yangu uliyoichukua in the mighty name of Jesus. Anasema ukinisujudia kidogo kidogo tu nitakupa kila kitu. Sasa wana wa ufalme wao umeokoka, alafu hujui namna ya kuomba, uko katikati, hujui namna ya kudai haki zako, tuko katikati. Sikia, kwa nini kuna watu wanaenda kwa waganga, kuna watu wanatoa sacrifice kwa shetani na unaona wanafanikiwa. Siku moja Roho Mtakatifu alitaka kunifundisha kitu, akaniletea vivid example. Wale mliopita history mnasikia vivid example, show a vivid example. Nikaletewa vivid example. Nilikuwa sielewi namna gani watu wanatoa makafara kwenye biashara zao, wanafanyeje. Siku moja ikaingia message kwenye simu yangu. Nafikiri hiyo message huyu baba alikosea namba moja, ile message ikaingia kwangu. Message inasema, mwanangu fulani, leo jina silitaji, ninakusii, nimekuwa na kutumia message, naona nikipiga simu, yuko baba nafikiri yuko kijijini, nikipiga simu haupatikani. Yale mabasi yako yameshakuja. Kama unavyojua desturi yetu ni lazima tutoe kafara kwanza ndipo yaingie barabarani. Kwa hiyo njoo nyumbani basi tufanye lile kafara ili uweze kuyaingiza barabarani. Message ilikosea njia ikaingia kwangu. Nikamwambia Mungu, what is this? Mimi sina mabasi. Akaniambia ninataka kukufundisha namna wana wa giza wanavyo operate. Yesu alisema wana wa giza wana mamlaka, wana akili kuliko wana wa nuru. Maana yake nini? Hawezi kufanya biashara mpaka kamsujudia shetani. Kwa sababu gani? Shetani anamwambia Yesu, kila ambacho unakiona kiko chini ya milki yangu, nisujudie kidogo tu nitakupa. Na hawa watu wanaofanya biashara kwa kutumia nguvu za giza wanaenda wanamsujudia shetani. Unashangaa they are flourishing, wanaendelea kuexpand. Unakuta wana sisi wa ufalme wa nuru, kwa sababu hatujui namna ya kuomba, namna ya kumiliki na kutawala, tunaendelea kushuka. Lakini sikia, wana wa giza wanamiliki kwa muda tu. Mali yote inayopatikana kwa nguvu za giza huwa haisustain au ina masharti. Sikia mtu wa Mungu, Yesu wetu ni Yesu ambaye masharti yake ni wewe kumpenda, wewe kujitoa kwake, utaendelea kufanikiwa. Anasema wale waliokwenda katika njia zake, waliomtegemea watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Watazaa matunda kila mwezi, hawatakauka, hawatanyauka. Lakini shetani akikupa vitu vyake atakupa na masharti. Mara mtoe mama yako, mara mtoe babako, mara mtoe mtoto wako, mara sijui toa kafara la nini. Wanafanikiwa, lakini ni mafanikio yenye mateso. Mafanikio yenye mateso hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima nyingi zimeibiwa kwa sababu wana ufalme, kuna namna hatujajua namna ya kuomba. Kuna namna hatujajua kwamba lazima to claim possession, lazima to claim ownership kutoka kwenye possession ambayo shetani ameimiliki kwa njia ya nini? Maombi. Leo tumeomba kwa namna ya kuombea uchumi, tumeombea Mungu atupe nguvu ya utoaji.
Kuna vitu 1, 2, 3 ambavyo ili hatima yako irudi utatakiwa kuvijua. Lakini tunapoomba urejesho wa hatima ni lazima tuombe. Efeso 2:1-2. Efeso 2. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tulimfuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Ulimwengu huu unatawaliwa kwa kiasi kikubwa na adui. Kwa sababu gani? Kuna namna wana wa ufalme hatujakaa vizuri. Ili tuweze kuushusha ufalme wa Mungu ni lazima tuushushe kwa njia ya maombi. Ili uweze kustahili zile stahiki zako ambazo umezikosa kwa muda mrefu, ni lazima maombi yaingie kazini. Haleluya. Ni lazima uombe, mtu wa Mungu. Wakorinto, namalizia na hii hapa. Alafu Mungu atatupa kibali, nafikiri mchana tutaendelea. Wakorinto wa pili mlango ule wa 4 mstari wa 4. Neno nasema, anzia mstari wa 3. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu ya herufi ndogo, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kama tunahubiri hawaelewi, ni kama vile wamefichwa. Hata mimi napofundisha hapa kuna wengine wala hawaelewi. Na ndio maana tunapoomba huwa tunaombea fahamu zetu. Unaona huelewi mambo ya Mungu, unaenda kanisani unalala tu huelewi. Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili injili ya Kristo isiwazukie, wasije wakaiona ile kweli ya Kristo, wakaongoka wakamjua Kristo, wakaanza kuishi maisha yale ambayo Mungu aliwakusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Waefeso 1 mstari wa 3 anasema tumebarikiwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ambazo Mungu alitukirimia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla hujazaliwa baraka zako zilikuwepo, lakini Mungu wa dunia hii, Shetani, ulipokaa hapa duniani, shetani akapofusha fikra zako. Unaishi maisha, wazungu wanasema mediocre, maisha ya kawaida. Tunaishi maisha ya kawaida, tumeridhika. Tumeridhika. Unaridhika ukipata chakula chako, ukijenga kanyumba kako kamoja, ukiwa na gari lako, umeridhika kabisa. Huoni hata kwamba kuna maisha ambayo Mungu anataka kufanya wewe uwe baraka, ili uwabariki na wengine, ili ujenge ufalme wake. Huoni kama kuna huo umuhimu, kwa sababu Mungu, kale ka Mungu ka dunia hii kamepofusha fikra zako, kakakupeleka kwenye maisha ambayo fulani unafikiri that is God is standard. Oh, hear the word of God. That is not God's standard. Bado hatujaanza kuishi maisha ya kifalme, maisha ya kimungu. Maisha ya kimungu ni sisi tutengenezwe tuwe baraka, tuweze kuwabariki na wengine. Mungu anataka uende dimension ambazo utabariki na vizazi vinavyokuja. Sikia neno la Bwana, mtu wa Mungu unayenitazama asubuhi ya leo. Hebu mwambie Bwana, karamashakataya, achilia nguvu ya maombi ndani yangu, kwa sababu maombi ndio yatakokupeleka kuona vile vitu ambavyo Mungu amekusudia. Oh, kuna vitu hutaviona mpaka Mungu amekuletea maono mbele yako. Kuna vitu hutaviona mpaka Mungu amekusemesha kwa njia ya ndoto. Oh, zile viwango ambavyo alitamani uishi. Sikia mtu wa Mungu, ninakwambia kitu ambacho nimekiona. Kuna vitu Mungu ananionyesha, ananiambia Lydia, hapo ulipo sipo nilipokusudia. Kuna dimension nataka utembee nazo, kuna viwango nataka utembee nazo. Ananiambia Lydia, this is where I want you to go. Oh, ninaviona wapi? While I'm praying, while I'm praying. Oh, ninatamani mtu mmoja ananielewa. Mwambie Bwana, ninaomba roho ya neema na kuomba. Oh, nipate kuona ile life uliotaka niishi, nipate kuona ile maisha uliotaka niishi. Kwa sababu gani? Usipokuwa na neema ya kuomba, huna fellowship na Bwana. Ukiwa huna fellowship na Bwana, hutaona yale aliyokusudia uyaone. Rama shanda rabo sakataya. Oh, mwambie Bwana, ninaomba roho ya neema na kuomba.
Nipate kulijua kusudi lako kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya watoto wangu, kwenye maisha ya familia, kwenye maisha ya taifa, kwenye maisha orapashanda rabakoria. Tupe roho ya neema na kuomba Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimina roho ya neema na kuomba, asiwepo hata mmoja atakayekuwa na ukame katika maombi, katika jina la Yesu. Pokea roho ya neema na maombi, pokea roho ya neema na maombi, pokea roho ya neema na maombi. Karabashaka. Uombe mchana na usiku. Acha Bwana aseme na wewe unapoomba. Acha Bwana aanze kukudhihirishia namna anavyotaka uishi. Sikia mtu wa Bwana, tutaendelea kujifunza ili neno, namna Mordekai alivyorejeshewa vitu vyake, namna kina Esther walivyorejeshewa maisha yao, lakini ni pale walipojitoa kwa kufunga na kuomba. Baba, tangulia mbele yetu mchana wa leo tukuone. Funua siri za ufalme kwa watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kuamini. Tusaidie hata tunapotoa sadaka zetu. E Bwana, tutoe kwa moyo tukijua ya kwamba wewe ni Bwana utupendaye. Wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Wewe ni Mungu unayejishughulisha na maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.